Vituo vya daladala, kwa nini wakati mwingine wanaruhusiwa kupakia hapa, kushuka hapa? Kwa kweli hili dada yangu Amina Mchezo na waandishi nyote, nataka niwaambie hapa kilichopo, sijui nitumie lugha hii itakuwa nzuri, lakini ni usilifu tu kwa baadhi ya madereva na matingo, kwa sababu vituo vipo, tumeshavi identify, tumetoa masharti ya vituo, fawahisha, kila mtu anajua. Sasa anapotoka dereva utingo akakwambia nikichukua, lengo la kuwekwa kile kituo ni kumshusha huyo abiria, alafu ende zako. Yupo ambaye kawahi, huna haja ya kukaa mama, unakwenda. Hapana, hilo tulisema hatutaki, na ndiyo maana pale tulikataa wapiga debe, kwa sababu wao wakikaa pale ndo wanaanza amani, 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 amani. Hilo hatutaki. Tukasema hapa anatoka mtu kutoka Kijangwani, kwa sababu kelele zilikuwa hizo, aje ashushwe pale. Anashushwa basi, anakata zake, anaenda zake, apita Donge, anaenda zake darajani. Au la, huyo mtu ameamua kwenda kama tulivyoweka kituo kile pale darajani, atasimama pale au Mnazi Mmoja kama vile ambavyo tumepanga. Sasa anayetoka Kijangwani akikwambia mimi naenda Mnazi Mmoja moja kwa moja, huo ni usilifu. Anafanya hivyo na pengine akikuta abiria hapo amekaa, na tungelikuwa tunaijua hiyo gari tungeweka mtu sisi, halafu huku kashawaambia watu asimame, tumuone asimame. Sasa baadhi, si wote, baadhi ya madereva wetu wana usilifu wa kutizama, yani wanachokifanya wanaweza wakakupakia kwa sababu ana shida na wewe, kuja kukushusha wanasema hapo husimami. Hata hao askari wetu tuliowaweka hapo, lengo kubwa ni kwamba timiza yale malengo. Haiwezi kusimama gari pale ikakamatwa ikatozwa pesa au faini nini, lakini we unakaa hapo tena, anakaa vibaya, anakaa kabisa katikati ya barabara, anakaa pale anasubiri abiria anayetoka Wellness kule aje huku. Kwa nini? Wewe sio wako, wewe shusha mtu wako, wewe nenda. Atakayekuja kushusha akimkuta pale atampakia. Kwa hiyo serikali kauli yake, vituo tumeviweka na vituo vile tumeviweka na tumeviweka kwa malengo ya kusaidia wananchi wasipate usumbufu, lakini daladala wasitumie nafasi hiyo ya kuweka congestion ya magari sio na la ulazima. Na ukweli, anayetoka Kijangwani lazima ashushwe hapo, akishashushwa gari iondoke, haina haja ya kusubiri. Kama imemkuta mtu itampakia, haikumkuta haina haja ya kusubiri. Kwa mfano hata mtu awe yuko kwa kule kwenye garden, sio lazima msubiri, nyingine sitakuja, yende zake huko Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nataka niseme kwenye suala hili liko wazi, vituo tumeviweka na tumeviweka kwa time limit. Kuna vituo na kesho kutwa mambo haya yatakwisha mengine, sababu tukija na mabasi yetu hivyo vichai mboga vyote hivi utakuwa havipo, vitatafuta kazi nyingine ya kwenda kufanya. Maana kwa kweli unatoa fursa, lakini wakati mwingine pia inakuwa maudhi kwa watu. Kwa mfano hasa wakati huu tulionao, tumeondosha changamoto hiyo kwenye tobo la pili, tumesogeza pale angalau tuone basi watu wanapata huduma kwa katika staili hiyo. Sasa hili suala la kusema hapo kaambiwa asisimame au akupe 300,000 au huyu, kwa kweli mkimpata huyu mtu hebu tuleteni. Tuleteni sie tumpe elimu vizuri, pengine bado hajaelimika.